Mimi haya mambo nayasema kwa sababu nyingi sana, nyingi mno. Watu haya mambo hawayajui. Nasema kwa kinywa kipana, hawayajui, wanayafikiria na wanayaunda kwa fikra. Nimechunguza hilo mimi. Kuna sharifu mmoja nilimsikia anasema wa Mamburui kwamba kuna watu wanaibuka wanasema mambo ambayo hawayajui. Ya, we, hiyo ni hatari sana hiyo. Mtu kusema kitu ambacho hakijui, hajui anasema nini, ni hatari kubwa. Elimu za majini watu shekhe hawazijui, na watu wanatumia upenyo huu kuwadanganya watu, kwa sababu si mambo yaliyofichika. Kwa mtu akitengeneza la kwake akija nalo, wewe utakubali, itakuwa ni rahisi wewe kufanya nini, lakini sio hakika. Nitakutolea mfano mdogo sana. Majina au koo, majina ya majini yanayojulikanika hapa duniani hayazidi 7 au kwa Tanzania hii, majina yale yale. Lakini je, majini kweli wako hao tu? Subiani, Makata, Mariamu, Mahaba, ndo hayo tu.
Mariamu.
Nasikia una jini Mahaba wewe, yule ana jini Mahaba, huyu ana. Sasa huyo Mahaba jamani, vipi?
Alafu mbona yote wa kike tu?
Wote wa kike. Umeelewa? Sijui Ummu Subiani, sijui nani, sijui nani, majina ni hayo tu. Ni kweli majini wana majina hayo tu. Zile ni koo na ni tabia. Ni unajua kule, yani elimu yake ni kubwa. Twende hivyo hivyo. Kule koo fulani wana tabia na silka fulani. Kuna koo fulani wana tabia na silka fulani. Kuna koo fulani wana tabia na silka fulani. Mfano, katika upande wa jini mahaba, kuna majini mahaba ambao wao wapo katika koo hiyo, ila ni wacha Mungu, ila koo yao ni mahaba, ni watu wanaopenda, ni viumbe wanaopenda, ni majini wenye tabia ya kupenda. Hiyo ni tabia yao, kwamba hawa kazi yao ni kupenda. Na pia kuna madaraja. Koo za jini mahaba zipo 31 kule.